Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Makofi! Jamani, hiyo picha.
Mimi niwaombe wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani, tumeonyeshwa hapa moto ambao tumeona katika ofisi, katika manyumba yetu, imekuwa ni changamoto. Sisi wafanyakazi wa mkoa wa Pwani ni watu wa sehemu ya jamii ya mkoa wa Pwani. Mkoa wetu tunachoma mioto ovyo, misitu, huo utaratibu wa kulima sijui kupalilia kwa moto tuachane nao, unaharibu mazingira na unatuletea umasikini. Mimi nina ushahidi, nimekwenda sehemu mtu amechoma moto kwenye nyumba yake, umemshinda, umeunguza nyumba karibu 20 na hana uwezo wa kulipa, na bahati mbaya sana nyumba hizo hata bima hazina. Wale watu unawapeleka wapi? Kwa hiyo mimi niendelee kuomba tuendelee kusaidiana kuelimishana swala la moto, tuendelee kuelimishana upande wa taasisi na mengine.
Lengo la maadhimisho haya ni kufikia jamii kwa makundi ili kuipatia elimu sahihi ya kujikinga na majanga pamoja na umuhimu wa kuwa na vifaa vya kugundua, kung'amua na kupambana na moto katika hatua za awali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majanga ya moto yameharimu maisha na mali za watu wengi na wakati mwingine yamesababisha athari za kiuchumi katika taifa. Kutokana na hayo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaona ni muhimu sana wananchi kupata elimu ili kuweza kupunguza ama kumaliza kabisa majanga ya moto. Pamoja na maadhimisho ya wiki ya zimamoto na uokoaji, tunatambua kuwa nchi yetu inaendelea na zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi itakayofanyika kitaifa Agosti 23 mwaka 2022. Kwa umuhimu wa pekee, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani tumeona na tumetambua jitihada zako katika kuhamasisha zoezi hili. Hivyo tumedhamiria wakati tukiendelea na wiki ya zimamoto na uokoaji kupeleka ujumbe maalumu wa sensa utakaosema tushiriki sensa ya watu na makazi kwa maendeleo endelevu.